Tunazidi kusonga mbele bila wasiwasi kabisa. Ni katika picha yetu safi inaitwa My Father is Hero. Ni katika sehemu nzuri ya 64. Baada ya 63 kuiacha, hatimaye sasa nakukaribisha sambamba zaidi katika sehemu ya 64 ili tukafahamu yapi yanajiri. Wachina sasa wameshaingia katika kempu ile, lakini kumbuka wana jambo lao la maana sana kufika pale. Wameamua sasa kwanza kuingia kinyemela taratibu kabisa. Cha kwanza ni kuendelea kuvuruga mipango ya Mjapani, haswa kupitia sumu ambao wao wanaitegemea. Unadhani itakuwa vipi? Hebu tuone tukajue itakuwaje. Lakini kumbuka kuna DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu, Ima the Boy, kizidi kusonga mbele katika hiki kigongo One the Sky, picha iko jikoni. Hebu tukapate advertise ya picha yetu bomba kabisa ambayo inaitwa One the Sky, ambayo sasa unapaswa kuitafuta kuanzia hivi sasa, ambayo nimeita urithi wa My Father's Hero. Yes, yes. Tunazidi kusonga mbele sehemu yetu ya 64 hii hapa katika picha safi inaitwa My Father's Hero.
武工队就看你们的了。
Taarifa zinatoka kwamba maandalizi yako poa na kila kitu, na vijana wameshaanza kuwazubaisha hawa na halamu. Michezo ilizidi kuendelea kule, wanazidi kuzubaisha mamwela hawajasanda game. Kipindi hicho sasa iko sumu moja ambayo imetengenezwa kwa uharaka haraka kama nilivyokuambia kwamba kuna profesa hatari sana. Huwezi amini. Kuna sumu moja shughuli yake ni moja tu, utajua. Kipindi hicho Mere Chango anazidi kuwazubaisha na Kiduku Ndefu. Kumbuka Kiduku Ndefu alikuwa ni mwanamichezo, ana uwezo mzuri wa kucheza yoga style. Wakati huo jopo linaongozwa hapa na Songwa mzee. Huwezi amini. Watu wanaingia katika chumba cha kupanga mission. Tunaweza tukasema ni bad plan for Japan. Huwezi amini, dogo anakata tamaa na jeshi.
啊，来来来了，怎么样？怎么样？
Anasema kwa nini nimefanya kitu kama hichi?
你就
Kwa nini umemuingiza kwenye hatari? Wewe kitu gani?
我都不去找儿子，
Anasema kule Sowa amekufa.
我都不，
Anasema amekufa eti.
我得去。
Ni kwa?
不是一样，
Profesa akamwambia hapana. Kijana wetu atakuwa hajatumia mudguard kinga ile ya kuweza kusaidia pumzi.
现在必须
Kwa kama amevuta ile hewa hawezi kusalimika. Songwa tulia.
如果他没装防范孔，那他早
Na kama alibahatika kuifungua ile mitungi bila kutumia kizuizi chochote kile katika uso wake na pua yake kutoiziba, basi huyo tayari amekufa, hawezi kusalimika. I say, ripoti inatoka profesa.
通知对面的炮兵部队，快！
Inabidi sasa, kwa kuwa mambo yameshaonekana tayari, kazi imeshamalizika mle ndani pamoja na kumpoteza kijana wao, ibidi wenyani atumwe kupeleka taarifa moja kwa moja kwa wale makamanda wa Kijapani wa Kichina ambao wako msituni. Akasikilizia kwanza wako sehemu gani, akapata idea na sasa anapeleka ujumbe kwenda kuamrisha majeshi ya Kichina ambayo yako msituni yajiandae kwa ajili ya vita, manake muda umemalizika na sumu wanayoitegemea Japani tayari imeshavurugwa, hawana uwezo wa kuitumia,
哎，大叔，快过来，过来，快！
na hata kama ataitumia itakuwa na sumu kubwa sana ya kuweza kuangamiza au ya kuweza kuathiri. Ula. Nyani mwenye akili mingi kama binadamu anafikisha ripoti kwa makamanda hawa ambao toka asubuhi wako hapa polini wamesubiri. Information nzima imechorwa.
这会炮兵按照图上的位置调整诸元，精确打击。是。
Yes.
双，准备撤退。
Sasa binti atoka kwenye maigizo yao, ashangaa mkuta Songwa analia, anamuuliza tatizo nini jamani? Dogo na analia. Jamaa anamwambia kuna shida kubwa imetukuta, tumempoteza kijana wetu ya kiduku ndefu. Nini? Ilikuwa sio rahisi kuamini kwa binti, lakini hiyo ndo hali halisi. Binti hajaamini kabisa anachoambiwa pale.
你们几个，
Sasa tayari moja kwa moja kunaonekana wakati umefika. Jamaa bado amezubaa, lakini nao tena wanapenyezewa habari kwamba kuna kitu ambacho kinaonekana kutokwenda vizuri kwa sasa hapa ndani. Tayari walikuwa wameshachelewa. Mambo yanakwenda kuharibika pale pale. Sasa ni chekisheki mbembe ina kitifutifu hichi hapo. Sasa ni hatari juu ya hatari, mzee mkubwa pananuka hapo usiku, hamna mchezo. Mashine zinamimina njugu za moto. Halo, Mchina amesema lazima hii kambi waisambaratishe, na sasa watabakisha kambi moja tu ambayo inamilikiwa na Obango au Chenchei. Ndio kambi maridadi zaidi yenye uwezo wa hatari na ina kila kitu na ndio tegemezi. Sasa hii wanaamua kuanza nao Wachina, mzee mkubwa, na sasa wamejiandaa vizuri mno, lazima waweze kumkarisha jamaa. Wanapata ripoti kwamba kule kumeshanuka. Kwa inaonekana mambo sasa ni hatari, mambo ni mazuri zaidi. Sasa ni wakati wa kuvamia na kwenda kuwasaidia na kuwapa kampani wenzao. Ni seleka seleka, ni hatari, ni kimbembe, ni machafuko ya hatari. Wanachokifanya Wachina sasa ni kuweza kuangamiza na kuporomoa moja kati ya ndege za kivita ambazo kwa zimeshakwisha kuandaliwa na hawa Japani. Wanahakikisha tu kwamba kambi nzima wanaimaliza kama ifuatavyo. Yes, kumradhi kidogo kama nilivyokuambia kidogo hii episode imetusumbua kidogo kutokana na shida kubwa ya mtandao. Ndio maana inakuwa katika staili hiyo, sihisi kwamba labda tu Shizo anafanya makusudi. Kama tulipoambatana pamoja katika sehemu ya kwanza mpaka sasa, nadhani hii ndio imetusumbua kidogo. Kwa hiyo sina la ziada katika sehemu hii, naomba tukaweze kujua moja kwa moja katika episode ya 65 ili tuweze kufahamu mengi. Kumradhi kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza hapa dakika za mwisho kidogo, maana imekuwa ni anti-function missing record. Lakini mazito yako katika episode ya 65 tuende tukafahamu itakuwaje.